Moja kwa moja leo tunaenda kuangalia kati ya iPhone 14 Pro Max, ila pia tutaangalia na iPhone 15 Pro Max. Yupi mbabe, ila pia tofauti yake ni nini kati ya hizi iPhone 14 Pro Max na iPhone 15 Pro Max, tofauti yao kubwa ni nini, au waliona mapungufu gani na ndio maana wakaitoa iPhone 15 Pro Max? Moja kwa moja bila kuchelewa, basi tuanze na iPhone 14 Pro Max. Tukizungumzia iPhone 14 Pro Max, basi tunakuwa tunazungumzia kwenye 14 Pro Max tunakuta ina mute switch, ila pia huku kuna action switch button. Mute switch ni ile button ambayo tumezoea ukipandisha juu una mute, ila pia chini una mute, unaiachia sauti. Ila ukija kwenye iPhone 15 Pro Max wao wameweka ni action button, ambayo button ukiigusa yenyewe inaturuhusu kwamba uvibrate, umute au utoe sauti. Tukija kwenye size 14 Pro Max yenyewe ina milimita ni 2.17, yani 217, ila ukija kwenye iPhone 15 Pro Max wao wako na 171 milimita, inamaanisha bezel. Tukija kwenye 14 Pro Max hii ilitoka mwaka 22 kama tunavyojua, ila tukija kwenye 15 Pro Max imetoka mwaka 2023. Tunaweza kuona kuna different ya mwaka mmoja kati ya 2022 mpaka 2023. Kwa mantiki hiyo kwamba ndani ya mwaka mmoja au tofauti ya mwaka mmoja wameweza kutoa simu kwenye series mbili tofauti, yanamaanisha 14 na 15. Kati ya hizi simu 14 na 15, basi kipindi wanatoa 14 kulikuwa kuna baadhi ya mapungufu, na ndio maana wakaitoa 15 Pro Max ambayo wakaja wakafix mapungufu ambayo yalikuwa yamejitokeza kwenye iPhone 14. Kama tunakumbuka kwamba iPhone 14 Pro Max wengi walilalamika kwamba ilikuwa ikishika moto sana, ila pia ilikuwa ina baadhi ya features ambazo zilikuwa hata kama tukitumia iOS ya 16 basi zilikuwa hazikizi vigezo. Kwa hiyo sasa hivi kwenye 15 Pro Max wamekuja kutoa 15 Pro Max wakifix hilo tatizo, ila pia wameupdate na iko na iOS ya 17. Moja kwa moja tunaweza kuona ni tofauti tayari kwamba wameongeza iOS ya 17 hadi display wallpaper imebadilika color. Wallpaper ya 15 Pro Max iko na mvuto zaidi kuliko ya 14 Pro Max. Tukija kwenye stainless steel, ila ukija kwenye 15 Pro Max yenyewe ina titanium. Tukija kwenye tunazungumzia size, basi tunazungumzia upana. Hii huku 14 Pro Max iko na 6.7 na 15 Pro Max ina 6.7, ila hazina utofauti kwenye upana, zote ni sawa. Tukija kwenye lighting, hii zote ziko na, hii iko na inatumia pini ya iPhone, ila ukija kwenye iPhone 15 Pro Max wamebadilisha, inatumia Type C, yani the same na Android kama tulivyoizoea Type C. Basi kwenye 15 Pro Max hatumii tena chaja hizi ambazo tulikuwa tukizizoea za iPhone, zilikuwa tofauti na za Android. Kwa hiyo kwenye 15 Pro Max wameleta unyama zaidi, kwa sababu kuna uwezo wa kushare au kutumia chaja moja na mtumiaji wa Android. Kwa hiyo 15 Pro Max inatumia Type C. Tukija kwenye Bionic chip kwenye 14 Pro Max tunaona moja kwa moja walikuwa wametumia A16 Bionic chip, ila ukija kwenye 15 Pro Max wametumia A17 Pro Bionic chip. Kwa unaweza kuona kuna tofauti kubwa ya moja nzima tunakuwa tumeongeza kwenye 15 Pro Max. It means kwamba hata ufanisi wake basi Pro Max ya 15 itakuwa ina perform vizuri zaidi na kwa haraka zaidi kuliko ya 14 Pro Max. Ukija kwenye storage pia kwenye 14 Pro Max ilikuwa ina GB 128, 256 na 512, alafu zeni wakawa wametoa kama ofa au kwa mtu yeyote atakayekuwa anahitaji 1 terabyte basi watakuwa wanamtolea, lakini kwa order. Ukija kwenye 15 Pro Max wao wameanzia na 256, hawajaanza na 128. Kwa hiyo watakayenunua Pro Max ya 15, maana yake storage tutazungumzia, utaanzia storage ndogo ni 256 na storage itakayokuwa inafuata 512, ila pia watakuwa wana 1 terabyte. Na kama utataka kuofa basi au kubook au kuomba wa kuongeza storage wanaongeza mpaka 2 terabyte. Ukija kwenye kamera basi tutazungumzia 14 ilikuwa na Rear camera, yani main camera ilikuwa ni megapixel 48. Ukija kamera ya mbele ilikuwa na 12, yani inamaanisha front camera ilikuwa na MP 12. Ukija kwenye 15 Pro Max yenyewe iko na 48 kwenye main camera, ila pia front iko na 12. Kwa hiyo unakuta kwenye kamera the same, yani anayetumia 15 Pro Max na anayetumia 14 Pro Max kamera ziko sawa, kwa maana kwenye kamera, upande wa kamera hakuna tofauti, asije akakutisha mtu kwamba oh, unyama wa Pro Max ya 15 kamera yake inaona zaidi, that's wrong. Kwa hiyo unaweza kuona kamera ziko sawa. Tofauti ni baadhi ya vitu vya muhimu ambavyo wamevizingatia. Tukizungumzia cha kwanza, hii inatumia Type C, ila ukija kwenye 14 inatumia iPhone USB. Ukija kwenye Bionic chip, ukizungumzia 14 inatumia A16 Bionic chip, ila ukija kwenye 15 Pro Max yenyewe inatumia 17 Pro Bionic chip. Ya hata storage pia tunakuta huku imeanzia 256 na huku imeanzia 128. So that's the different. Tukija kwenye betri, betri ya iPhone 14 Pro Max ilikuwa na 4323 mAh, yani inamaanisha milliampere hour battery ilikuwa ni hiyo 4323, na ukija kwenye 15 Pro Max ni milliampere 4422. Kwa hiyo kuna tofauti kama ya 100 na pointi hivi ya betri wameiongeza kidogo, ila hata price pia tunaona kidogo imechangamka. Hii 15 Pro Max iko na dola 1199. Ukija kwenye 14 ilikuwa imeanza kwa dola 1099. Hizi bei ninazokutajia ni bei ambazo tunazungumzia starting price, yani bei za mwanzo ambazo tunazungumzia simu inakuwa launched, basi bei ambazo wanaanza nazo ndo zinakuwa hizo. Baada ya hapo huwa zinashuka. Kwa hiyo hizi bei usije ukachukulia kwamba ni constantly au ndo bei zitabaki hizo hizo. Hizi bei nilizokukupa ni bei ambazo tunasema starting price. So kama umependa unaweza ukashare, ukalike, ila pia ukacomment hapo down na tukaendelea. See you next time. I love you guys.